Wa nyumba ya Israeli uishie milele. Ni asubuhi njema Mungu ambaye siku ulitenga kwa ajili ya huduma ya Kristo. Mtumishi wako anatoka kwa ajili ya kusafiri na timu yake, Mungu naweka mkononi mwako. Baba, chukua usukani kutoka sasa hadi watakapofika Tanzania, tutalisifu jina lako. Mapepo ambayo inaweza inuka kwa njia mambo mbalimbali, vizingiti na kataa katika Yesu apate kushindwa.
Shindwa.
Roho Mtakatifu, chukua usukani, wafike salama hadi watakapofika na kurudi, tutalisifu jina lako. Nisiloweza kuomba, Roho Bwana atuombee. Ni kwa Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.
Watu wamekuja kweli. Tumeshafika sasa. Sasa tunafaa tuende Sirari. Sirari ni upande ule wa Isebania. Amen. Thank you. Tumepoa. Tumepoa. Asante. Asante.
Karibu kwa
Sasa injection tutakupata kule. Yeah. Yeah, injection ya yes.
Ni pale kwa ndani, ni kwa ndani hapo.
Yeah, okay, sawa.
Tena mguu yako
Destination Tarime.
Karibu.
Thank you sana.
Mwingie na nani kule? Baba mwingie.
Next.
Kuweka wakifu wa huyu kiongozi ambaye na mimi ndio Archbishop wa Tanzania.
Alafu baada ya Beti ni wewe.
Ruto.
No, Ruto lakini hakuingia. Alikuja?
hakuingia ndani.
Aliripoti tu akarudi.
Alipota ni Ruto. Sasa wewe umechukua kwa Ruto, sio kwa Beti.
Yeah. Lakini ki international kwamba kinchi mimi ni wa pili katika yeah, the second.
Yes, katika Tanzania.
Yeah.
Lakini kwa uongozi wewe ni watano.
Kwa missionary ya.
Wewe ni wanne. Kwa sababu Marwa alifanya vipindi viwili katikati, kwa sababu
Oya, Ezekieli, Beti, Baba. Viwili. Mimi ni watano.
nilimpeleka Marwa wapi? Nilimsimamisha.
Nilimsimamisha na.
Alikuwa amefanya makosa gani?
Ilikuwa tu mawasiliano ya kuleta report mission.
Mission ya Agutu.
Tumeingia kwa zake hapo.
Alikuwa anaweka vitu. Agutu asikizi.
Tunakuja.
Agutu fikira zake ziko mbali.
Mimi naona kitu ya Tanzania.
Anzisha polepole mkija, anzisha.
Macho yangu nataka piga picha.
Piga. Wewe unashikanga vizuri. Hii ni wilaya ya Tarime.
Hapa ni Tarime.
Ni wilaya ya Tarime.
Oh.
Kwa Mara. Mara province.
Hii ni wilaya.
Ni hapa ni town au ni reserve?
Town.
Tumeingia Tarime.
Town.
Mjini. Kwako huko town eh?
Yeah. Imepanuka mpaka kule tulipofikia kuteremka hivi. Tunaona hao wako mbele kutoka Mangucha wako hapo, wale wenye pikipiki na kuvitere wako hapo. Yaani
Na wale wa Bunda.
wana furaha kweli. Mabunda hawaja Tom alinipigia hapo, ni watu wachache.
Na Bunda ni watu wangapi?
Wanyakyusa wa kule ni kanisa moja. Ni wengi. Lakini sio sana.
Eh?
Nyakyusa.
Wa Bunda wanakuwa 500.
Nyakyusa. Hapana, hapana. Halo. Tumefika Jembe na Nyundo hapo. Tunakuja hapa, tuko kwa Matayo hapa, kwa Matayo hapa. Tunakata kona kwa Matayo hapa.
Taa yangu ya mafuta imeanza kuonyesha. Tunaenda mbali?
Hapana.
Okay. Taa ya gari inaanza kuonyesha. Kwa hivyo nitaweka tu mafuta kesho nikirudi. Hapo wanachukua pesa za Kenya
Wanachukua.
kwa petroli,
Hao ni wakora hao.
wanachukua.
Umeunda bendera ya Tanzania?
Yeah.
Mwambie huyu aingize sisi na maombi.
Ndio.
Ombe.
Kwani ombea sisi.
Asante Mungu wetu, Mungu wa Israeli, mfalme, mfalme, Bwana, Bwana majeshi.
Ndio.
Baba, kabla sasa kwamba ninaomba kibali kutoka kwako.
Ndio.
Baba, nimeomba chini ya Archbishop wetu mkuu katika dunia nzima.
Yes.
Roho ya Bwana amempatia maombi Mungu wa Israeli, haya maombi yapokee. Ni asante jinsi ambao ulipomlinda, umemfikisha hapa salama. Baba, jina lako litukuzwe. Na atakapokaa akae pamoja nawe.
Asante Bwana.
Baba, umpulizie pumzi, uzidi kuwapulizia pumzi na msafara wake wote. Baba, wabarikiwe. Wewe mwenyewe ndio una uwezo, sisi hamna uwezo wote, lakini umetutendea sisi kama sisi wa Tanzania, umetutendea jambo la maana. Baba, kwa tunakurudishia ni shukrani mbele yako, na yale sikutaki utaje na yale sikuomba uombe, machache kwa jina la Mwokozi.
Amen.
Mko wazima? Poleni, tungekuja jana lakini harakati za mambo ya serikali hatukupata barabara zingine za COVID, wametuletea leo, ndio sasa imebidi tusafiri. Tungefika jana, lakini tunaomba msamaha. Sherehe zingeanza jana, leo tungemaliza, lakini kwa ajili mnaona hatuwezi kufanya sherehe leo, mtuwie radhi, tufanye sherehe kesho. Ni sawa?
Ni sawa.
Thank you.
Hamjamboni wote. Jambo tena. Asante.
Asante.
Karibuni. Bishop, karibuni. Karibuni. Karibuni.
Nataka mkoe vizuri.
Pastor, mulembe sana. Karibu sana Pastor. Barikiwe sana.
Baba Askofu, karibuni sana.
Karibuni. Karibuni sana.
Njoo Baba Askofu. Mulembe sana. Mulembe kabisa. Mulembe kabisa. Director, mulembe sana. Mulembe sana. Karibuni. Karibuni.
Hakuna.
Alafu baadaye anarudi. Kwa hivyo tukikuja, tunaomba tumkaribishe kiongozi.
Mola mwema ili uendelee.
Askofu wetu tunakuombea Mola, askofu wetu tunakuombea Mola, Mola mwema ili uendelee, Mola mwema ili uendelee.
Askofu wetu tunakuombea Mola, Stingo wetu tunakuombea Mola, Mola mwema ili uendelee, Mola mwema ili uendelee.
Askofu wetu tunakuombea Mola, askofu wetu tunakuombea Mola, Mola mwema ili uendelee, Mola mwema ili uendelee.
Ona njoo.
Askofu wetu anameta, askofu
Meta,
Ibanga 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 laini ibanga.
wetu anameta, anameta, meta kama nyota ya usiku.
meta, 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 kama nyota ya usiku.
Stingo wetu anameta, Joni wetu anameta, anameta, meta kama nyota ya usiku.
Meta, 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 kama nyota ya usiku.
Na kuhani wetu anameta, askofu wetu anameta, anameta, meta kama nyota ya usiku.
Meta, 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 kama nyota ya usiku.
Askofu wetu anameta, anameta, meta kama nyota ya usiku, anameta, meta kama nyota ya usiku. Askofu wetu anameta, Stingo wetu anameta.
Meta, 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 kama nyota ya usiku. Meta, meta, kama nyota ya usiku.
Basi asante sana. Ningeliomba tuwe wavumilivu, ni kwa muda kidogo tu, lakini kabla sijaongea mengi, ninashukuru Mungu kwa kuongoza viongozi wetu safari iliyokuwa ndefu mpaka wamefika mahali hapa. Acha nilinue jina lake. Kwa hivyo ningeliomba tupate maombi kwa ajili ya makaribisho hayo kutoka kwa kuhani ili aombee askofu anakaa.
Asante Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naona Baba askofu ameingia mahali hapa katika Tanzania, anatembea mwendo mrefu, lakini kwa njia ya maombi Baba umtembesha katika njia na anafika mahali hapa. Tunapenda kama malaika ule anamuongoza kutoka nyumbani au hata hapa amefika salama na nyumbani kuwe salama na hapa kuwe salama, na ila nena tunaweka mikononi kwako. Asante Mwenyezi Mungu, tunaomba machache kupitia katika kiongozi wetu. Amen.
Amen.
Karibuni.
Karibu sana askofu wetu, karibu kwenye viti, karibu, karibu sana. Asante.
Sana makuhani wetu tupate nafasi. Bwana asifiwe. Haleluya. Watanzania tupo. Sema Bwana ni asante, karibu mgeni. Amen, asante sana. Kwa hivyo karibu sana Ambassador Margaret Go ili uongee machache.
Bwana Yesu na asifiwe. Enoka Gongwe. Enoka Gongwe. Watanzania mupo? Haleluya. Muko na furaha, mfalme ameingia. Mnasemaje? Askofu wetu wa nchi, Kuhani Associate Director, mgeni wetu wa heshima Sitingo Archbishop wa Tanzania pamoja na ukoo wake na wageni ambao wametoka mbalimbali wa serikali, mnakaribishwa hapa na shangwe na makuhani wetu. Sina cha kusema, niko na furaha kuu. Karibuni sana. Haleluya! Mmefurahi, mmeletewa sasa ng'ombe ya gredi, mmepanda mianzi, mpande mianzi ndio hii ng'ombe yenyu ijae na maziwa, ndio Tanzania wanone. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa saa hii wageni ambao wapo siku ya leo, bado tuko hapa mpaka Liamba. Haleluya, mpaka Liamba. Bwana Yesu na asifiwe. Kesho bado tupo hapa, mnakaribishwa kesho, hata utaweza maliza hapa wiki moja. Nataka kukaribisha Associate Director yale anajua makuhani wote na wageni ambao wamewahi hapa siku ya leo. Wamama nampenda, vijana wa Tanzania nampenda, serikali ya Tanzania nampenda, wale wachata wanampenda na wale wote wako hapa. Bwana Yesu na asifiwe. Associate Director wa makuhani, karibu. Karibisha wenzako.
Haleluya. Haleluya wote. Haleluya kwa Kristo. Asanteni. Baba wetu Daktari John Mweresa Kivuli wa pili, kiongozi AFRICAN Israel kote nchini, dunia yote, pamoja na askofu Tanzania na koo yake na viongozi wote kwa jumla. Hamjamboni? Jambo tena, jambo kwa furaha. Yangu ni machache, nitasema tu jina langu kwanza, alafu itaingiza askofu ya Tanzania, ndiye atakuja kumpewa ruhusa askofu wetu Daktari John Mweresa Kivuli kusimama mbele ya katikati ya umati huu ya jioni. Mmekubali? Mmekubali? Asante. Kabla wewe bado hajasimama, wacha mimi napiga mkono kwa kiongozi wetu kuingia kwa nchini Tanzania. Mimi na furaha sana kwa sababu hii ni mara yangu ya pili kuingia, lakini ndani humu mimi bado hajaingia. Haleluya. Jina langu ni Peter Agutu, mkaaji wa mji wa Kisumu, ni mchungaji upande wa huduma ya makohani chini ya uongozi wake Daktari John Mweresa Kivuli wa pili, kiongozi wa Israel kote nchini. Haleluya. Hayo tu, lakini mimi nataka mkono ya kuja kusimamisha kiongozi wetu, mkono mzuri. Mnaweza kubali? Haleluya. Mnaweza kubali? Wacha tuendelee kwa makofi tatu ya nguvu. 1, 2, 3. Askofu wetu Daktari John Mweresa Kivuli wa pili ndiye kiongozi wa AFRICAN ISRAEL NINEVEH Church kote duniani. Asante, asante. Funga. Asante. Kiongozi wa Tanzania wa Kristo Bwana Stingo, hebu simama. Umekaribishwa, alafu wewe ndiye utaingiza baba mwenyewe Sema na watoto wake. Asante. Thank you.
Baba Askofu Mkuu Daktari John Mwelesa Kivulitu na msafara wetu wa makuhani pia na edita wa mission ambao wameandamana na Baba Askofu, karibuni sana. Mimi awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupa nguvu, umefika Tanzania kwa mara nyingine tena. Watu wa halaiki hao ambao unaweza kuona mbele yetu hapa wamesubiri yapata siku 3-4 sasa, wanahitaji wasikie matunda ambayo yanatoka katika baraka zako kutoka misheni kuu, kwa sababu wewe ndiyo daktari wa kanisa hili na kiongozi mkuu wa duniani kote AFRICAN ISRAEL NINEVEH. Kwa hiyo leo uko kwa Stingo ambaye uliweka awe mchungaji kuangalia kondoo zako katika nchi ya Tanzania. Karibu sana. Pia na wachungaji wengine wa makanisa mbalimbali na wakaribisheni, karibuni sana, na uongozi wa kijiji wote mliofika hapa, asante. Mungu awabariki na azidi kuwazidishia baraka nyingi tele. Tutaendelea mengi kwa sababu mengi yako kwa baba wetu. Namkaribisha baba wetu, karibu sana. Mungu akubariki sana, karibu.
Wote ambao wamefika, viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na viongozi wa kanisa na viongozi na washiriki wote mmefika, na wasalimu nyote, hamjambo. Mko shukuru, tungefika hapa jana, lakini kuna barua za serikali ambazo Tanzania ni wakali sana, walihitaji barua za COVID. Kufikia jana tulikuwa hatujapata vyeti, tumepata vyeti leo, sasa tukaanza safari. Kwa hiyo tungekuwa nanyi jana, ibada ingemalizika leo na turudi, lakini kwa sababu ya mpangilio ambayo imetokea, tunaomba ya kwamba wale mtakuwepo kesho msubiri, tutamaliza ibada majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nataka kushukuru kanisa la Tanzania, mmekuwa na msukosuko kwa wakati fulani, na hiyo hufanyika kila mahali, lakini wale ambao mko pamoja nasi tutaendelea na ibada, na nitawaambia kwamba maaskofu wote duniani nzima na wachungaji huchaguliwa na makao makuu na hutumwa katika pembe mbalimbali za dunia. Nanyi mko na furaha na mnafaa muwe na furaha ya kwamba mko na askofu kutoka Tanzania ambaye pia anaongoza hapa Tanzania. Lakini wakati utaamua aende nchi nyingine kama Uganda ama Zaire, usife moyo, kwa sababu hawakilishi wa Tanzania peke yake, anawakilisha makao makuu. Amen. Ndipo pia mko na balozi ambaye ametoka mission, nanyi ambao mko hapa. Kwa hiyo wachungaji ambao mko Tanzania hamjawahi kupelekwa transfer nchi zingine, mwanze kujitayarisha, na tutaanza kwa kuwapa matransfers, uhamisho, usije kuteta na kusema mambo tofauti. Ninajua kanisa la African Nineveh Church hapa Tanzania mko na msukosuko, kuna vyeti mbalimbali vinaendelea, lakini nimekuja kusimamisha, na wale ambao nitawasimamisha mtajua ndio mrengo kamili wa Nineve. Hatuwezi kukataza watu, hatuwezi kukataza watu wajiite African Nineveh Church. Hatuwezi kukataza, unaweza kujiita, lakini nyinyi wenyewe ndio mtaelewa ni nani wamesimama imara na ni yupi ambaye hajasimama imara. Kwa nimekuja kutoa uamuzi wangu kama askofu mkuu, nikiwa daktari wa kanisa hili ambaye nilipewa uongozi kutoka kwa wale ambao walianzisha kanisa hili ambao walikuwa ni babu yangu na nyanya yangu. Na kwa hivyo mkiniona hapa, nimekuja kuwakilisha makao makuu kama mwenyeji na kama aliyepewa upako na wale ambao walianzisha kanisa hili. Kwa kama kuna wengine ambao wanajaribu kuanzisha makanisa kutoka kwa Israeli, yayo ni yao, lakini tutajua kujua, tutakuja kuelewa mbivu na mbichi.
Aliombewa makao makuu, na desturi yetu ni kwamba tukichagua mtu anapitia makao makuu maombi, alafu nyumbani kwake tunaenda kumkaribisha kwa boma lake aanze kufanya mambo ya ukuhani na uaskofu. Kwa hivyo mwaliko huu haukuwa kanisa la Tanzania, ulikuwa mwaliko wa askofu mkuu wa Tanzania kwake kwa boma, tuweze kuendelea na ibada ya kumweka wakfu aendelee na kazi yake hapa Tanzania. Watanzania mkikubali, mtafanya mipango yenu. Niko na mipango ya kanisa ya baraka na mipango ya Injili ambayo kwa miaka mingi nilipokuwa mwaka 2011, nafikiri ndio mwaka wangu wa mwisho kufika hapa. Tangu wakati huo kanisa halijanialika kuja Tanzania. Mtapanga sasa mkiwa na askofu ambaye atakuwa sasa ameidhinishwa mbele yenu, mmejua ni huyu. Kwa hivyo najua wakati huu nimekuja kudhibitisha kwenu ni nani anastahili kuongoza kanisa letu Tanzania. Sasa mnapoanza mipango sambamba, mipango yenu itakuwa sasa ni sawa. Mambo ambayo Stingo atakamwambia ndio mtafuata, mkijua yeye ako kabisa, yuko katika mstari wa mbele kuwakilisha kanisa letu Tanzania. Amen. Amen. Kwa hivyo wale wengine sijawakataa, ni wazuri tu, lakini mwaliko na uteuzi wa askofu mkuu wa nchi unatoka Nineve. Nineve ina katiba nzuri sana, inasema kwamba katika kiwango au kitengo cha assembly washiriki wenyeji wanachagua viti vyote, hata makarani, weka hazina, viongozi wa mama, viongozi wa vijana. Lakini kuna cheo kimoja ambacho kinawachiwa askofu mkuu wa makao makuu kuchagua, naye ni mchungaji. Mchungaji si kazi yenu washiriki, mchungaji ni kazi ya makao makuu, ama kwa niaba yake askofu ambaye anasimamia anapeana majina hayo, anapendekeza, anaenda Nineve, alafu sahihi inatoka Nineve na kibali ya kwamba yeye ndio kiongozi. Pia tunapokuja kwa cheo cha chief minister, pia ni hivyo hivyo, ni mmoja tu ambaye anachaguliwa na makao makuu. Tunapokuja kwa maaskofu wa majimbo, pia tuko na vyeo vya maaskofu wa majimbo. Hamjajaza Tanzania bado vyeo vingi hatujawapa, kwa sababu inafaa askofu wa Tanzania awe pia na maaskofu ambao wanaongoza wilaya mbalimbali. Kwa hivyo bado mko na nafasi ya kuchaguliwa kama maaskofu wa wilaya mbalimbali, pia watachaguliwa na makao makuu. Amen. Amen. Kwa wale ambao mna hamu ya kuwa viongozi, mwende polepole, mtafika. Kuna msemo unaosema kwamba ukijua mahali unaelekea, iwapo unajua mahali unaelekea, huna wasiwasi, kwa sababu hata ukienda mwendo wa polepole utafika. Na mtu ukiona anakimbia, hasa vijana wanapenda kukimbia, hata nimeona kwa ushuhuda, wengine wanaenda mbele, wengine wanaenda nyuma, lakini hawakujua ni naye wanaenda wapi. Lakini mtu wa bendera anaelewa tu ni mahali naenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo afadhali utembee mwendo wa polepole na ujue mahali unaelekea kuliko ukimbia mbio na hujui mahali unaenda. Hayo ndio ningependa kuambia wale ambao tumefika hapa. Kesho tutakuwa na ibada fupi sana, itakuwa katika viwango viwili. Kiwango cha kwanza nitahubiri, nikishamaliza kuhubiri, Watanzania mtanisalimia na nitawapa baraka zangu kwa mkono. Alafu nikimaliza hiyo, tutaingia na Stingo kwa nyumba niweze kumwombea, na nikishamwombea nitamvalisha mavazi ambayo atatoka nayo kwa nyumba, nikimweka sasa wakfu, na atakuja mbele yenu pia mtampa zawadi. Kwa hivyo tutakuwa na ibada fupi tu kesho. Sasa ibada itakuwa ya watu wote, alafu tutawasalimiana nyinyi, alafu nitarudi kwa nyumba kumwekea wakfu na kumpa nguo, mavazi mapya ambayo nimekuja nayo. Alafu atoka kule mtakuja, atarudi hapa sasa, yeye achukue usukani wa uongozi wa Tanzania kutoka kwa mikono yangu. Sasa alikuwa anafanya kwa niaba yangu, lakini sasa kuanzia kesho yeye atakuwa rasmi askofu rasmi wa Tanzania, na sasa itabidi umsikize kwa mambo yake. Na wale ambao mtaenda kinyume chake, sasa ako na haki, atakuwa na haki kuanzia kesho. Akikuona ukijaribu kuharibu African Israel Church, ana haki ya kuteta nawe mbele ya serikali, ana haki ya kuteta nawe mbele ya mahakama, na atatetea kanisa la Nineve. Amen. Amen. Kwa hivyo kesho ndio kazi ambayo itatendeka. Kwa hiyo tu Niliambiwa tu njoo usalimie wenyeji, wanataka kurudi nyumbani, wamekusubiri kwa muda mrefu, na ndipo hata Kiswahili changu kama si cha wastani, na kwa sababu nimezoea kuhubiri kwa Kiingereza, mtakisikiza tu ili tuende pamoja nanyi na msicheke sana kwa sababu sikifahamu.
Imekaa sawa, imekaa sawa, imekaa sawa.
Amen.
Imekaa sawa, imekaa sawa.
Bwana asifiwe.
Imekaa sawa, imekaa sawa.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kazi ambayo mnafanya.
Amina. Amina sana.
Msikate tamaa. Huwa wanasema kwetu huko kwa Waluo wanasema kwamba isiongo ya dikiramu kilyango, yaani kwamba mtungi msichana anahari upasuka kama amefika kwa mlango.
Hiyo tu. Amina, amina, amina.
Asanteni nyinyi ambao mmesubiri mpaka dakika ya mwisho. Nasema Mungu awajaze neema, Mungu awape rehema, Mungu awape utajiri wa imani, Mungu awape utajiri wa dunia hii ya mali, ili tunapoanza mwanzo mpya, msisimuko mpya hapa Tanzania, kanisa la Tanzania, hamtakuwa na wasiwasi, mtatembea katika dunia nzima, mtakuja Kenya, Wakenya watakuja hapa, ili tuweze kujenga imani tukisubiri kuja kwake Yesu Kristo. Mungu na wabariki.
Amina, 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 amina. Safi sana. Na mimi nawasalimu. Amina watoto wa Yesu. Na mimi pia ni kijana hapa lakini tutakuwa na wageni kanisani, ndio tulipata nafasi sana.
Haleluya. Hapo mnasikiaje?
Na mimi naitwa Daniel.
Haleluya. Haleluya.
Huyu ni mdogo wangu.
Daktari ametutibu ama hajatutibu? Makovu yamepona ama hayakupona? Ubarikiwe sana. Kwa hiyo tutamchukua aende apumzike mpaka kesho, si ndio?
Amina. Amina, amina.
Ama nataka kaa hapa mpaka asubuhi? Mgeni akija anaingia ndani, sisi wenyeji ndio tunabaki nje.
Kwa uwezo wake, no, kwa uwezo wake mwenyewe. Kwa uwezo wake.
Ataumwa na umbo, tutamwambia mbwa simuume. Amen.
Amina.
Basi mbarikiwe sana Baba Askofu, tunashukuru.
Amina, amina.
Tuna vyombo vyetu hapa vya ulinzi na usalama wapo, tuna maaskofu wenzetu wapo hapa, kuna wale wa Mjata ndugu zangu ambao tunafanya nao wako hapa. Kesho watapata nafasi ya kusalimia na kuzungumza maneno mbili tatu. Ukiwa na injili utatwanga nafasi yako. Mungu awabariki sana.
Amina.
Sasa tunampea mkuu wetu wa makohani, maana pia mimi ni mkohani mdogo kwa wote.
Nafasi ya kuzungumza ya maombi, lakini kila mtu asimame, peana Mungu heshima yake. Haya, iko tayari? Wacha tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu,
Takasa.
wewe ndiye Mungu wa African Israel Nineveh Church. Ulipeana uongozi huu kwa Baba Daudi Paulo na Mama Rebeka. Wakati huu Mama Rebeka amepeana kwa mkono wa Daktari John Muresa Kibuli, lakini saa hizi sisi nakwenda kupumzika, kila mmoja wetu akitoka hapa akienda kwake, tembea naye. Mambo mabaya yanaweza kupatikana watu kwa barabara, kwa jina ya Yesu Satani ashindwe. Baba, naomba machache kwa sababu wewe ndiye mwenye nguvu. Tena kesho hii naomba kama nafasi yako iko sawasawa, kumbuka watu wote wote utoa kote pale walipo, waaje kusikia neno ambaye umeleta katika nchi ya Tanzania. Naomba hayo machache kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amina. Asante, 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 asante.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Semeni haleluya.
Amina.
Sasa tumepata njia kwa sababu tulikuwa hatuna njia. Amen.
Amina.
Kwa hivyo naomba kwaya ya Tarime kumsindikiza baba wetu kwenda mapumziko. Nakuja kwaya ya Tarime, kwaya ya Tarime.
Matunda mema yatakayompendeza Bwana.
Amen. Wengine tutaendelea kupumzika, tuendelee kukaa ili askofu wetu aingie ndani.
Zaeni matunda mema
Pia askofu wetu ambao walikuwa wamealikwa mahala hapa, ningeiomba
Viatu ndio mpaka kwa mlango.
basi na wengine tutaendelea, tutapata usafiri
yatakayompendeza Bwana. Zaeni matunda mema yatakayompendeza Bwana. Zaeni matunda mema Matunda mema yatakayo mpendeza Bwana.
Ingia hapa kwenye room.
Vijana, zaeni matunda mema yatakayo mpendeza Bwana.
Tuombe.
Neno lake Bwana ni
Ngoma.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wewe ndiyo Mungu wa Baba Daudi Paulo, Mungu wa Mama Rebeka, Mungu wa Daktari John Wesley wa pili. Wewe ndiyo Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo. Wakati huu sisi tunataka kupumzika katika nyumba hiki hapa pamoja nasi. Watoto wako vile wataondoka hapa kuenda makwao, tembea nao kila mmoja. Asante Baba kwa pamoja nasi kwa siku ya leo hadi kesho, kwa jina safi Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
neno lake Bwana ni dawa kwa watu walioamini, aitakaye mponye kimwili hata kiroho. Neno lake Bwana ni dawa kwa watu walioamini, aitakaye mponye kimwili hata kiroho. Walemavu mjeni, mtapata uponyaji, wenye dhambi nanyi mjeni, mkatubu dhambi zenu zote. Walemavu mjeni, wenye dhambi nanyi mjeni, mkatubu dhambi zenu zote. Walemavu mjeni, mtapata uponyaji, wenye dhambi nanyi mjeni, mkatubu dhambi zenu zote. Walemavu mjeni, wenye dhambi uponyaji, wenye dhambi nanyi mjeni, mkatubu dhambi zenu zote. Safari ya Misri salama, oh, walitumaini na kwamba watafika Kanaani salama. Musa akiwaongoza nyuma yao. Bidii ili muonekane mmekubaliwa, jitahidini kufanya bidii ili muonekane mmekubaliwa. Wengi siku hiyo watalia, wengi siku hiyo askofu, wengi siku hiyo watalia, Baba nilikuwa kanisa. Jitahidini kufanya bidii ili muonekane mmekubaliwa. Jitahidini kufanya bidii ili muonekane mmekubaliwa. Heri yangu, heri yangu, heri yangu nimempata Yesu, mimi siyo mzee wa kimila. Nikiona mvua inanyesha, huchuchumaa chini ya misitu. Nikisema mawingu ni machache. Heri yangu, heri yangu, heri yangu nimempata Yesu, mimi siyo mzee wa kimila. Nikiona mvua inanyesha.
Haleluya. Babenu bugasu bali buta. Wote haleluya.
Amen.
Haleluya, sijisikii vizuri. Wote haleluya.
Amen.
Baba Bishop, karibu kobeho. Indirieta ni Josephina kigera n'ubudikwa. Josephina Simeon. Bana manya msakoro yai muri nao makani muri na kugira.
Asante.
Eba yanga Simeon mugore. Kudumoni jabe kobeha. Kwa behanu makorani muganga.
Asante.
Kumbole baba, siwezi nikalala bila kukuona mpaka ninyonyee kidogo karoho katulie.
Asante. Asante.
Saba.
Hata wewe ubarikiwe.
Asante baba.
Muruga.